Na mtazamaji, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti ya michezo siku ya leo, ambapo magazeti nilionayo ni gazeti la Bingwa, Burudani, Mwanaspoti, Sport Leo sambamba na Mwanasoka. Balozi wako ni Frank Charles Gibebe ndani ya Kabumbu Show, tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho. Moja kwa moja naanza na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti hili Bingwa unalikosaje, ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema Yanga washushwa presha. Haya, huku habari nyingine Simba Africa Lion mechi ya kisasi, ni Pogba versus Pogba leo. Bayern yaipiga Arsenal 5-1, Real Madrid yashinda 3-1. Gazeti la Bingwa, ambapo nikijaribu kutazama ukurasa ule wa ndani, ukurasa wa tatu, Azam wajanja sana, Cannavaro Arusha kombora Simba, Mbwana Samatta atua Romania, Ongala awakolezea hasira wachezaji. Hili ni gazeti la Bingwa. Upande wa gazeti la Burudani, ukurasa wake wa mbele kabisa, habari kubwa inasema Simba African Lion kisasi tupu, Yanga ya mteka Omog, Diamond Masogange mbaroni, nywele za Mponza Asamoah. Upande wa gazeti la Burudani pia nikitazama ukurasa ule wa tatu, pasipoti za Serengeti Boys zazuiwa, wachezaji Kagera Sugar wachunguzwa, Simba ya panda mlima, Niyonzima aishtukia Simba, Zimamoto KVZ zaonywa. Haya, nitazame habari ambayo inasema Niyonzima aishtukia Simba. Nyota wa kimataifa wa Yanga Haruna Niyonzima amesema kuwa licha ya kuifunga Ngaya ya Komoro kwa mabao 5-1, ameona mapungufu yao ambayo watayafanyia kazi kwa haraka ili waweze kuifunga Simba. Simba na Yanga wanatarajia kupambana Februari 25 mwaka huu katika mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Niyonzima alisema kuwa mchezo kati ya Simba na Yanga ni mchezo wenye presha kubwa, kwani unakuwa na mambo mengi ambayo mara nyingine yanaweza kumfanya mchezaji kukata tamaa ya kucheza. Ni kuelekea mtanange huo ambao utawakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Dar Young African. Hivi sasa tunatazama gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti hili ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema Manji achimba mkwara kwa wachezaji Yanga, Mkameruni awazingua Simba, Yanga wacheka, utata mtupu kukamatwa Masogange, Arsene Wenger kapigwa tena. Haya, hili ni gazeti la Mwanaspoti ambapo nikijaribu kutazama kwa undani katika ule ukurasa wa tatu na wa pili, menyu ya kichuya buku 30, Simba Yanga pasua kichwa, kumbe Shabalala ni noma, Mwadui uhakika kabisa mbona. Matajiri wa Kahama Mwadui FC wamefanikiwa kuwa timu ya kwanza kuondoka kabisa katika eneo la kushuka daraja na kuziacha timu nyingine tano zikitapatapa katika eneo hilo la mstari mwekundu. Hadi duru ya kwanza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inamalizika, Mwadui ilikuwa nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi, lakini baada ya mechi 8 za duru ya pili imepanda hadi nafasi ya sita ikiwa na point 31 ambazo zinaiwezesha kubaki ligi kuu. Matokeo hayo yamefanyika katika kipindi cha miezi miwili tu baada ya timu hiyo kukabidhiwa kwa kocha Mzanzibar Ali Bushiri, ambaye baada ya kupewa kazi hiyo alifanya usajili wa wachezaji watatu wenye uzoefu mkubwa. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa ule wa habari za michezo kitaifa. Upande wa gazeti la Mwanasoka, gazeti ambalo linapamba sana na habari zinazohusiana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ule ukurasa wake wa mbele, Agnesi Masogange naye ya mkuta makubwa, Andemla atanguliza mabegi Ulaya, watapigwa tu, Omog awatangazia Yanga kiama, Julio ataja majukumu aliyopewa, Jonas Mkude hana tatizo Simba, Mwanjali Banda Juko waondoa hofu Simba, Simba Sports Club waiweka Lyon machinjioni. Hili ni gazeti la Mwanasoka Ambapo mtazamaji, tukijaribu kutazama kwa undani katika ule ukurasa wa tatu, Simba Mkude hana tatizo, Joseph Omog hata hao Yanga watapigwa tu, Kichuya abadili mbinu. Habari nyingine inasema kwamba Simba yawaweka Lyon kwenye kona mbaya. Hili ni gazeti la Mwanasoka ambalo linapambwa na habari za wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ule ukurasa wa tano kuna habari na kichwa kubwa inasema Mavugo amewasuta makocha, anajisuta mwenyewe. Hili ni gazeti la Mwanasoka. Namaliza habari za michezo kitaifa na gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema kocha wa Simba mjanja sana aise, Mavugo ajibu ndo nani, ahoji Bosu. Haya, Mkude afunguka kukaa benchi Simba, Yanga yaiweka kiporo Simba, nyota wa EPL na mishahara ya kutisha. Hili ni gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, ambapo nikijaribu kutazama gazeti hili kwenye zile kurasa za ndani, ukurasa wa tatu, ajibu Mavugo ndio nani, ahoji Bosu, habari ambayo tumeitazama ukurasa wa kwanza. Kocha wa Simba mjanja aisee, Kafu ya kataa ombi la Yanga. Ni kusomea habari ambayo nasema shirikisho la soka Afrika Kafu limekataa ombi la Yanga la kubadilisha uwanja ambao watacheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Ngaya Dembe. Akizungumza na gazeti hili, ofisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas alisema Yanga waliandika barua Kafu wakiomba kubadili uwanja wa Taifa Dar es Salaam ili watumie uwanja wa CCM Kirumba, lakini wakaambiwa uwanja huo haujaidhinishwa na Kafu kwa mechi za kimataifa. Dante bado hakuna kichwa Yanga. Uadilifu uwazi nguzo ya udhamini michezoni. Hili ni gazeti la Sport Leo. Na mtazamaji, tukiwa tuko sambamba bado katika uchambuzi huu wa magazeti, ni fursa sasa ya kutazama zile habari ambazo zimechukua nafasi katika upande wa uga wa kimataifa, nikianza na gazeti hili hili la Sport Leo ambapo ukurasa wa kimataifa habari kubwa inasema Iniesta awatetea wenzake, Mourinho naonewa kuliko Wenger Klopp. Haya, huyu ni mbwatukaji Jose Mourinho. Habari za michezo kimataifa, mwanasoka, habari kubwa inasema Ozil akanusha kumkimbia Wenger. Fursa sasa ya gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa huu wa habari za michezo kimataifa, habari kubwa inasema ovyo kabisa, Rio Gerrard waongoza kumponda Messi. Ni baada ya kutofanya vizuri kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Gazeti la burudani, mastori ya kimichezo kimataifa, habari kubwa inasema nywele za mponza Samoa, nilaumiwe, Endrick wakubali kichapo cha PSG, Yakubu kucheza mchangani na mheshimu Wenger. Huyo atakuwa ni Carlo Ancelotti, lakini kama anamheshimu jana kampa kipigo cha uhakika. Gazeti la Bingwa upande wa mastori ya kimichezo kimataifa, Wachina wampandia dau Cesc Fabregas, Chelsea mmemsikia Verratti, staili ya mponza Gianni Uarabuni, unyanyasaji, Arsenal yanyukwa 5-1, Madrid yashinda 3-1, Tottenham wamnyatia Majo, PSG wamrudia Neymar Jr. Nafikiri usiku wa jana haukuwa mzuri sana kwa wale mashabiki wa Arsenal baada ya kupokea kipigo kizito cha mabao 5-1 kutoka kwa Bayern Munich, na kwenye mitandao wakatulia kweli kweli. Poleni sana mashabiki wa Arsenal, ndo soka. Naam. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa sambamba nami katika uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Nilikuwa na gazeti la Mwanasport, gazeti la burudani, gazeti la Mwanasoka, gazeti la Bingwa sambamba na gazeti la Sport Leo. Barozi wako alikuwa Frank Charles Gibebe. Kesho pia ni siku tutakutana katika uchambuzi mwingine. Kumbuka hii ilikuwa Kabumbu Show.